Tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana Taifa Gas, kampuni ambayo kiongozi wake ni mbunge mwenzetu wa zamani Mheshimiwa Rostam Aziz, ambao leo wamekuja hapa bungeni kutupatia mashine mbili ambazo zitatumika kusaidia katika kusanitize waheshimiwa wabunge, wafanyakazi wa bunge na wageni wetu wote wanaotembelea hapa bungeni mkiwemo waandishi wa habari. Tunawashukuru sana Taifa Gas, tunawashukuru mno. Tunaupokea msaada huu kwa mikono miwili na bado tuna mahitaji ya mashine hizi kwa sababu tuna mageti mengi zaidi kuliko haya. Kwa hiyo mkipata mashine za ziada tutashukuru sana. Lakini pia sisi kama bunge tushukuru sana kwa msaada ambao kampuni ya Taifa Gas imetoa kule Dar es Salaam ikakabidhi serikalini kusaidia kuenea kuchukua hatua kama hizi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nitoe wito kwa makampuni mengine nayo yaweze kufanya jambo kama hili, sio kwa bunge tu, bali pia mahali pengine popote pale katika nchi yetu penye mahitajio ya mashine za aina hii. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana na tunahakikisha kwamba tutazitumia.
Kama kiongozi, kwa mtazamo wangu, ninadhani bado tunahitaji kuelimisha jamii zaidi na hasa kuwafanya wananchi wajue athari za ugonjwa wenyewe, kwa sababu tunahitaji tuchukue measures kubwa zaidi ukizingatia kwamba huu ugonjwa haujaanzia kwetu na tungejifunza kutoka kwa watu wengine. Ukiangalia kwa mfano Marekani sasa hivi wameshakufa watu zaidi ya 40,000, China kwenyewe, Italy, Ufaransa na maeneo mengine ya Afrika, ugonjwa huu umeua watu wengi sana. Kwa hiyo mimi ningetamani sana wananchi wazingatie maelekezo ya wataalamu, lakini mwisho wa siku atakayekufa ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja hakikishe asilichukulie hili swala kimzaha, achukue kinga madhubuti, ajitenge zaidi na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Na mwisho wa siku kama nilivyosema ni mahusiano ya yeye mwenyewe na maisha yake binafsi. Kwa hiyo ni vizuri tukasikiliza, na bado serikali inawajibika kutoa vifaa kama hivi kwa wingi zaidi katika maeneo mbalimbali ili tuweze kupunguza haya maambukizi ya ugonjwa wenyewe ambao kimsingi ni hatari.
Anapofika pale anatakiwa kuziba walau masikio yake, macho na mdomo wakati anaenda kufanya disinfection. Lakini mwisho wa siku pale ni kwamba anatakiwa azunguke walau nyuzi 360 ili mwili wake wote uweze kupata dawa. Na atatakiwa kuwa pale kwa sekunde zisizozidi 5 na baada ya hapo atatakiwa kutoka.